Kama tulivyokuletea taarifa ya kifo cha msanii Godzilla saa majira ya saa 8 kuelekea saa 9. Nipo na producer KB, mmoja kati ya maproducer ambao walikuwa wakimsimamia katika masuala mazima ya audio. Pole kwanza kwa msiba.
Nashukuru.
Sawa, situation ya mwisho kumkuta Godzilla ukiwa wewe kama producer wake, hasa alikuwa katika hali gani?
Nilimkuta katika hali ya kuumwa, yani ilikuwa kama homa, lakini alikuwa ni hali yani kazidiwa, alikuwa anaumwa sana. Japokuwa tulikuwa tunaongea naye tunapiga naye story, lakini kabisa unajua huyu mtu anaumwa. Kati tumeongea naye kidogo akanipa funguo ya studio. Mimi nikawa nimeenda kufungua studio, nimepiga harakati jioni, mimi nikawa nimeondoka, akanicheki jana usiku. Bwana vipi umefunga? Nikamwambia fresh. Basi ndio hivyo, baadaye usiku nakuja kupata taarifa mida ya saa 10 kasoro. Ndo ananipigia Dr. Andiba, ni msanii wetu pale studio. Niambia bwana umepata taarifa yoyote? Nikamwambia sina taarifa yoyote kuhusu bro, bwana kafariki. Nikamwambia dai sasa ndio nimepokea taarifa ni kwa Andiba mida ya saa 10 kasoro.
Okay, sasa Godzilla ni msanii ambaye ana history katika mziki wake. Ni mmoja kati ya marapa ambao wameondoka, wameacha pengo kubwa sana. Ukiwa kama mmoja kati ya maproducer wake, kikubwa ni kipi ambacho hasa unahisi tukikumbuka kutoka kwake? Memories zipi ambazo upo nazo?
Na da atakumbuka vitu vingi kwanza. Kwanza mazingira hata mahusiano yetu, mazingira ni maisha ambayo tulikuwa tunaishi mimi na yeye tofauti hata na wakati. Mazingira, yani maisha ambayo tulikuwa tunaishi Tayamisi. Ukiachana na kazi kwa tunaishi fair, fresh.
Ukimzungumzia Godzilla ni mtu aina gani ukiachana na mziki?
Godzilla ni mtu yani ni kwamba ni mtu yani fresh, mshikaji mcheshi, mchangamfu, anapenda story, utani. Yeah.
Kuna project ambazo alikuwa kabisa anazo na bado zipo studio.
Yeah, kuna project nyingi ambazo zipo katika albamu, yani katika nyimbo za albamu, na kuna zingine zipo ambazo zikopo zimebakia vitu vidogo vya kumalizia, na zingine zipo kama project ambazo zipo naweza zikamaliziwa. Ambazo nyingi tumefanya naye.
Sasa pole sana.
Da, nashukuru.
Okay, sawa, umemsikia producer KB kutoka One Records. Yeye ndo mmoja kati ya maproducer ambao ana produce audio zote za mtu mzima Godzilla, na amefunguka na kudai ya kwamba moja kati ya kitu ambacho yeye kwa upande wake amesikia ni sababu ya kifo cha Godzilla ni pressure pamoja na kisukari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.